Siku ya jana ilikuwa siku mbaya sana kwa content creators na watumiaji wote wa mtandao wa kijamii unaoitwa TikTok. TikTok imetolea umaarufu sana kama mtandao wa kijamii bora, unaweza ukashare picha pamoja na videos ukifanya vitu mbalimbali. Kuna video nyingi sana ukiingia TikTok, ikiwemo video za mapishi, jinsi ya kuvaa na masomo mengine mengi ambayo kila siku content creators wanakuwa wameandaa. Mtandao wa TikTok kwa sasa unamilikiwa na kampuni kutoka China iitwayo ByteDance na Mr. Shou akiwa ndiye CEO wa kampuni hiyo ya TikTok. Mwezi wa 4 mwaka 2024, wamiliki hao wa TikTok walipokea onyo kutoka kwa serikali ya Marekani ikiongozwa na Joe Biden iliyowataka kuuza hati miliki ya kampuni ya TikTok kwa serikali ya Marekani au kuzima mtandao huo ifikapo tarehe 19 Januari. Na sababu kubwa ikitajwa kuwa kampuni hiyo ya Kichina imekuwa ni tishio la kiulinzi dhidi ya nchi ya Marekani. Baada ya majadiliano mengi ya kisheria, kampuni ya TikTok ilifikia mwafaka wa kutoonyesha interest yoyote ya kuuza kampuni hiyo kwa kampuni ya Kimarekani au nchi ya Marekani wala any potential buyer aliyejitokeza kuinunua TikTok, ikiwemo mabilionea akiwemo Mr. Elon Musk, lakini pia bilionea mwingine ambaye pia ni content creator almaarufu kama Mr Beast. Usiku wa tarehe 19 baadhi ya Wamarekani wameamka na note katika mtandao wa TikTok ikiwataka watumie mitandao mingine kwa ajili ya kupata vitu walivyokuwa wanapata TikTok. Na hiyo note ilikuwa inasomeka kama hivi: Important update from TikTok. We regret that US law banning TikTok will take effect on January 19 and force us to make our services temporarily unavailable. We are working to restore our service in the US as soon as possible and we appreciate your support. Please stay tuned. Na chini kabisa ikiwa imeandika dismiss. Kila Marekani aliyekuwa yuko mtandao wa TikTok alikuwa akifungua ukurasa wake wa TikTok. Hii ndio message ambayo alikuwa akikutana nayo kwa siku ya tarehe 19 kwa masaa kadhaa. Lakini kwa bahati nzuri, rais aliyekuwa madarakani kwa sasa nchini Marekani, Donald Trump, alisema kitu cha kwanza ambacho atakifanya baada ya yeye kuapishwa kuwa rais wa 47 nchini Marekani ni kuangalia namna ya kuisave TikTok na Wamarekani wote wanaotumia TikTok, ikiwa ni jumla ya Wamarekani 170. Na siku ya leo tumeamka na ujumbe mwingine ambako Donald Trump tayari ameshaapishwa kuwa rais wa 47 na hivyo alikaa chini na Mr. Shou ambaye ni CEO wa TikTok kwa sasa, na kupitia statement ambayo Mr. Shou ameiandika katika ukurasa wa TikTok ikiwa inasema: In agreement with our service providers, TikTok is in the process of restoring services. We thank President Trump for providing the necessary clarity and assurance to our service providers that they will face no penalties providing TikTok to over 170 million Americans. Huo ni ujumbe ambao Mr. Shou katika ukurasa wa TikTok ameandika, na hivyo tunapata kujua kwamba Wamarekani kwa sasa wataweza kutumia TikTok kwa muda wa siku 90, ikiwa Marekani Donald Trump pamoja na jopo lake, lakini Mr. Shou na wamiliki wengine wa TikTok watakaa pamoja kujua ni jinsi gani watawasevu hawa wa Marekani zaidi ya milioni 170 kuendelea kutumia TikTok, lakini pia TikTok kuendelea kutumika nchini Marekani. Kwa sasa taarifa ni hiyo hapo. Endelea kuungana na nPoint kwa ajili ya taarifa zijazo.